Huhali gani mpenzi mtazamaji wa Lokoma TV? Hizi ni exclusive zote unazipata kupitia Lokoma TV. Unaweza kutufollow katika Instagram Lokoma 2021, lakini katika Facebook and Twitter unaandika Lokoma TV. Jana imekuwa mvute mvute baada ya goli la Simba kuwa la sintofahamu kutokana na lilivyokuwa limetokea, lakini ushindi umepatikana. Simba wameweza kujinyakulia pointi 3 japokuwa katika ufinyu, katika ushindi mwembamba, watu wanakuambia ushindi mwembamba. Hii imekuwa ikitokea kwa mechi nyingi za Bongo hapa kwamba watu wanapokuwa wakitoka slow kipindi cha kwanza kienda kipindi cha pili, yoyote ambaye ataweza
Yoyote ambaye ataweza kuwa amefanikiwa kushinda basi itakuwa ni utata siku zote. Wengine watakwambia ilikuwa offside, wengine watakwambia ilikuwa sio sahihi, refa amewabeba watu upande fulani, lakini kushinda yote, Simba jana wameibuka na ushindi wa pointi 3 na wanaendelea pia kuendelea kukimbiza mwenge kuweza kuwafikia mahasimu wao Yanga waweze kufika pale kwa ajili ya kutetea taji lao la ubingwa. Zote hizi zote unazipata za moto moto kupitia Lokoma TV. Asante, nikushukuru. Jumatatu njema.
Wakati huo MK14 aliingilia mchezo, wakalikanyaga kigugumizi keke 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 kiingia miguuni, mwamba wa Lusaka akafungua ile deadlock na kuweka bao la uongozi. Simba wakapata bao pale, alipoteza bao.